Vodacom, kazi ni kwako.
Machi 4, 2016, moja ya tukio lililokusanya umati wa watu ni hii ya ghala la kuhifadhia rangi kwenye kiwanda cha Sadoline kilichopo maeneo ya Tazara, Dar es Salaam. Na hii ni baada ya kuungua moto ambapo haijafahamika mpaka sasa nini chanzo chake. Lakini kwa mujibu wa mkurugenzi msaidizi wa jeshi la zimamoto wilaya ya Kinondoni, Adam Hamisi Ngao, amesema moto huo ulianza kuwaka muda wa saa 1 za usiku. Hadi kamera ya Ayo TV inaondoka eneo la tukio, taarifa zilionyesha hakuna mtu aliyepoteza maisha katika tukio hili la ajali.
Jina langu naitwa Adam Hamisi Ngao, ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kinondoni.
Sawa tu. Tuelezee nini chanzo cha moto huu hapa?
Kwa kweli chanzo mpaka dakika hii bado hakijafahamika. Sisi tulipatiwa tu taarifa kwamba kuna moto kiwanda cha Sadoline kinaungua mida ya saa moja moja na dakika kama 8 hivi. Kwa hiyo tumefika katika eneo la tukio la kuanza kuzima moto. Kwa kweli chanzo bado hatujafuatilia tujue ni nini mpaka dakika hii.
Labda ni watu wangapi mpaka sasa wamedhurika na moto huu?
Aha, kwa taarifa ambazo nimezipata mpaka sasa hivi hapa, maana nimewashuhudia ni watu wawili. Kuna mfanyakazi mmoja wa Sadoline na kuna mfanyakazi mmoja wa kikosi wa jeshi la zimamoto na uokoaji anatokea airport. Ni kwamba kipindi na zimamoto ule moshi, ile hewa ya sumu inatokana na moshi imewadhuru kidogo, kwa hiyo ikawafanya waishiwe nguvu, lakini wameshapatiwa matibabu, wanaendelea na matibabu. Huduma ya kwanza wanapatiwa.
Labda huu moto umechukua muda gani mpaka nyinyi kuuzima?
Tumechukua muda mrefu kwa sababu tumewakuta wenzetu hapa wamekuja toka saa 1 kasoro yawezekana tuliwakuta, au saa 1 dakika 20 wamefika hapa. Kwa hiyo mpaka muda huu nafikiri naweza kupiga mahesabu hapo ni masaa mangapi? Takriban masaa 3 au 4 nafikiri.
Kilichoungua ni nini labda wananchi wangependa kujua ni kitu gani?
Tulivyoongea na wahusika wanasema kwamba ni ghala la kuhifadhia rangi ndio zilikuwa zimehifadhiwa mle ndani kwenye godown lao. Kwa hiyo rangi ndio iliyoungua mle ndani.
Labda ni kiasi gani mmetajua?
Kiasi cha rangi ilikopo hapana, hatujaweza kujua. Hatujaweza kujua mpaka dakika hii.
Na mmefika hapa nyinyi muda wa saa ngapi?
Sisi hapa kwa kweli taarifa tulichelewa kuipata, lakini kama saa moja moja dakika kama 10 tulikuwa tushafika tayari. Tulifika kama saa 1 dakika 10.
Labda una ushauri gani tena kwa viwanda?
Na washauri watu ambao wana biashara kubwa za viwanda kama hizi wawe wana visima vya maji au maarufu kama hydrants, kwa sisi wasema ambao tunaviita hydrants. Vile visima vinakuwa na vinatoa maji, kwa hiyo mzima moto anapokuja kuzima moto, maji yanapoisha kwenye gari lake hahangaiki tena kwenda kufuata maji sehemu nyingine, na badala yake anayakuta maji pale pale kwa anayatumia. Na tunashukuru Mungu kwamba tumekuta hizo hydrant hapa katika kiwanda hiki. Kwa hiyo imetusaidia sana, ndio maana kuna baadhi ya gari hapa hazijatoka toka zimekuja zinatoa maji kwenye hydrant na kuzima moto. Kwa hiyo tunashauri kwamba viwanda wawe na hydrants.
Labda changamoto ipi ambayo zaidi mmekutana nayo wakati mnazima huu moto?
Changamoto kubwa tuliyokutana nayo, mara kwanza tulikuwa hatujui chanzo ni nini. Tulikuwa hatujui kwamba moto huu una vitu gani ndani. Kwa hiyo watu walikuwa wanatumia tu maji ya kawaida, lakini baada ya kujua sasa kwamba nini kitu kinaungua, tukaanza kutumia kitu kinaitwa foam. Imetusaidia sana hiyo. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo tu kwamba watu kutoa taarifa zile kwamba nini kinachoungua ilikuwa kidogo walikuwa na sita sita, sijui kwa sababu gani.
Labda cha mwisho cha kuongea nyie kama zimamoto.
Aha, kwa kweli ushauri wangu mimi kwa watu wengine ambao jamii inatuzunguka, hususan madereva. Madereva wamekuwa wabishi sana barabarani. Utakuta mnapiga nani king'ora, lakini bado madereva wengine wanakuwa wabishi kupisha barabarani. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo tunapokuwa tunaenda katika mazingira matukio ya moto.
Ngoja nisome comments za watu wanasemaje. Ngoja. Mbona una haraka bolo?
Dada. Usikute ilikuwa juu. Ameamua kupoteza ushahidi. Watu hawana huruma. Hivi bana moshi hewa nzito.